Licha ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuzifungua akaunti za shule ya St. Jude na kusitisha kuchukua fedha katika akaunti hizo, mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo, ambaye pia aliibua swala hili bungeni, amefika katika shule hiyo na kuwaondoa hofu wanafunzi hao ambao awali shule hiyo ilikuwa imefungwa kutokana na kukosa fedha za kujiendesha. Mwishoni mwa mwaka 2020, shule ya St. Jude ililazimika kusitisha masomo kwa wanafunzi 1800 na kuwarejesha majumbani kutokana na TRA kudaiwa kuchukua kiasi cha shilingi milioni 500 ambazo zimekuwa zikitumika na wahisani kwa ajili ya kuwasomesha watoto wahitaji.
Nimeambiwa hapa kuna watoto 600 ambao ni wa kike wanasoma, na vision ya shule hii baadaye ikifika form 5 na 6 muende mkasome masomo ya science. Sio kwamba sipendi masomo mengine, lakini hata mimi pia nilisoma science. Maana kidato cha 5 na cha 6 nilisoma PCM. Nilisoma physics, chemistry na mathematics. Huwa nawatania wenzangu nawaambia mimi sikusoma BAM. Mimi nimesoma pure au advanced mathematics. Na kwa sababu tuna changamoto kubwa ya wataalamu wa sayansi kwenye nchi yetu, siku moja mmoja wa marais wa Tanzania aliwahi kusema tuna wanasiasa wengi Tanzania lakini hatuna wanasayansi. Kwa hiyo kazi inayofanywa sasa hivi na St. Jude ni kuhakikisha kwamba wanazalisha wanasayansi wengi ili waje kuisaidia nchi yetu, waje kusaidia Tanzania ya viwanda, waje kusaidia pia na kufundisha watoto wetu ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Na ili utoke pale, silaha pekee ni njia mlioichukua sasa hivi ya kupata elimu kwa kupitia shule ya St. Jude. Na mimi nikasema Mama Jema kwangu mimi ni mwanamke wa nguvu. Anatakiwa atambuliwe na wilaya na mkoa na taifa na dunia, kwa sababu watu wa aina yake ni wachache sana kwenye dunia hii. Kuacha taifa lake kuja kwenye taifa letu, kuanzisha kujenga darasa kwa nguvu zake na wenzake, kuanza na watoto watatu. Leo tuna watoto zaidi ya 1800, wengine wako university. Sio jambo dogo hata kidogo. Yaani kama ningekuwa na uwezo wa kuongea na Mungu moja kwa moja, ningemwomba huyo atangulie peponi au sitampata baadaye. Kwa sababu kazi aliyofanya kwa kweli ni kazi iliyotukuka. Lakini nimepewa changamoto mbili ambazo tukienda kuzifanyia kazi zitahakikisha shule hii inaendelea kudumu. Nimeambiwa changamoto ya kwanza ni changamoto ya hofu waliokuwa nayo dhidi ya serikali kuja kuchukua fedha kwenye akaunti ya shule hii. Inawezekana walikuwa na wasiwasi, lakini mimi leo nimejithibitishia kwamba watoto hapa wanasoma bure, watoto hapa uniform wanapata bure, watoto hapa chakula wanakula bure, usafiri wanapata wa bure. Yaani ambacho wapati hapa ni pumzi tu ambayo anatoa Mwenyezi Mungu, lakini vingine vyote wanapata. Ukisema unataka walipe kodi, inatoka wapi? Kwa sababu hii ni misaada kutoka kwa watu. Tulipata taarifa kwamba kwenye akaunti yenu ya shule zilichukuliwa milioni 500 ambazo zilileta misukosuko kiasi ambacho hata wale wanaochangia shule walitaka kukata tamaa na kuifunga shule hii. Lakini nataka niwaahidi hili jambo tulishalipata, nilishalisemea bungeni, tumelisemea serikalini, na hata juzi nilikuwa naongea na waziri wa fedha, ameniahidi ana safari ya kuja wiki hii. Akifanikiwa kuja ataonana pia na uongozi wa shule hii na waziri wa fedha. TRA iko na nyinyi, waziri wa fedha na TRA pia iko chini yake. Kwa hiyo akishapata picha, yeye itakuwa rahisi kuzungumza na wataalamu wake wa masuala ya fedha.
Kwa hilo tutakwenda kulisemea, tutalisemea asubuhi, mchana na jioni. La pili, nimeambiwa kuhusu wana changamoto ya vibali vya kazi. Unajua kuna vitu vingine ni common sense. Ni common sense, yaani you don't need a degree kuvifahamu. Tumeambiwa 92% ya watu wanaodonate kwenye hii shule wanatoka Australia. Sasa hapa tunaambiwa kuna watu wawili, mmoja ni fundraising manager na mwingine ni marketing manager. Yule ambaye anaimarket shule na mwingine ana fundraise ili zipatikane resources kwa ajili ya uniform zenu, kwa ajili ya chakula chenu, kwa ajili ya kulipa mishahara ya watumishi ambao wanawafundisha na wanawahudumia. Sasa ukimpeleka mwenzangu na mie, itabidi tuulizane kwanza, wewe ndio nani? Alafu ndo baadaye niseme shida yangu. Lakini ukimpeleka Mwaustralia mwenzao, wanaanza kuongea issues, so wanaanza kujitambulisha. Kwa hiyo common sense inataka kabisa serikali liangalie hilo jambo kwa jicho la kipekee. Mimi nawaahidi tu kwamba nitakwenda kuonana na waziri anayehusika na masuala ya vibali vya kazi. Nimeambiwa mlikosa kibali mara ya kwanza, lakini mmekata rufaa. Nitakwenda kumuomba aliangalie swala hilo kwa jicho la kipekee. Kwa hiyo hayo ni masuala mawili ambayo mimi binafsi nimeyachukua.
Mimi ninaitwa Bibiana Maridai, ni mwenyekiti wa bodi ya shule ya St. Jude. Tulianza hii shule mwaka 2002 kwa na wanafunzi watatu na mpaka sasa hivi tuna zaidi ya wanafunzi 1800. Ni tuliendesha hii shule kwa ajili ya watoto waliotoka kwenye mazingira magumu hapa Arusha kwanza, lakini kwa sasa tumejipanua, tumeenda mkoa wa Babati, mkoa wa Manyara, alafu na mkoa wa Kilimanjaro tunachukua wanafunzi. Kwa shule yetu inaanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Wanafunzi wanaosoma hapa wengi walianza na sisi, lakini pia tunapata hawa wanafunzi kutoka kwa madio wa jiji la Arusha, na sasa huko tulikokwenda kwa anaangalia wale watoto walio kwenye mazingira magumu sana ambao wazazi wao wasingeweza kuwasaidia kitu chochote au kuendelea na elimu. Na hawa watoto lakini ni watoto wenye akili sana. Sasa tunapata msaada kutoka asilimia 93 na hivi tunapata msaada kutoka Australia. Wanaotoa msaada wanasaidia hawa watoto maskini, na sasa hiyo hela ikija ni kwa ajili ya kusomesha watoto na kuendesha shule kwa ukubwa wake, kwa kila kitu kinachofanyika hapa shuleni, magari, wafanyakazi na nini. Lakini sasa wanapotuma ile hela ni kwa ajili yao. Basi TRA wakaona tuna hela nyingi sana kule kwenye akaunti au tunatumia hela nyingi, wakaona ile hela inayoingia hapa Tanzania wanataka kodi yake, kodi ya hiyo hela inayotoka kwa hawa wafadhili. Sasa sisi tukawaambia wakichukua hiyo hela ya wafadhili hatuwezi kusaidia hawa watoto, hatutaweza kuwapa chakula, hatutaweza kuwapeleka nyumbani kwa sababu tuna magari ya kuwapeleka. Kwa hiyo tukawaambia sisi hatuna huo uwezo wa kulipa hiyo kodi, kwa sababu hiyo hela ni ya watu wale wanaotoa hiyo hela huko waliko, huko Australia na wachache wa Marekani, wanasamehewa kodi kwa kutoa huo msaada. Alafu sasa hiyo hela ikifika hapo wanataka ilipiwe kodi. Wale wakatuambia hatuwezi kutoa hela kwa ajili ya kuja kulipa kodi kwenu. Kwa hiyo sisi tukakwama, hatukuweza kuendelea, hatukuweza kufanya kitu chochote. Tukafika mahali ikawa lazima kama watachukua hela, tutafikia mahali tuseme shule na ifungwe. Na ikifungwa ni hasara kwa hawa watoto wasio na uwezo hata kidogo wa kuenda mbele zaidi. Na ndio hapo sasa TRA wakati fulani wakafunga akaunti zetu benki, Walifunga nafikiri tarehe 23 Oktoba mahali hapo, tukawa tumefungwa mikono, hatuwezi kufanya kitu, hatuwezi kuwapa chakula, hatuwezi kulipa wafanyakazi. Tarehe wakati tulipoongea kwenye mazungumzo wakasema tunafungua. Siku wanafungua, wamefungua na wakachukua chochote kilichokuwepo kwenye ile account. Kwa hiyo tukafika pale pale, hatukuwa tena na cha kuendelea, na ndio maana tukapaswa kuwapa wazazi taarifa haraka, njoni mkachukue watoto wenu, na wale tulikuwa tunawapeleka tukawapeleka waende nyumbani ili waweze kupata chakula nyumbani kama kipo, na tuone kinachoendelea. Ndio hapo sasa mgogoro wetu ulipoanza, na tunaendelea kupigana kutafuta sababu namna ya kuweza kuumaliza. Tumekwenda TRA, bado wamekuwa wameshika wamesimamia nafasi yao, na baada ya muda tumepaswa kuchukua kila namna, tuchukue kila njia ya kuweza kujisaidia, ya kufanya nini, tufanye nini, labda sisi tuulize vyombo vya juu zaidi. Mwisho wa siku tulienda mpaka mahakamani. Baada ya muda walifungua zile account, baada ya kuchukua ile, walipofungua wakaziacha wazi. Lakini sasa uoga wa kusema hata mtu akileta hapo hata $10 inaweza ikachukuliwa tena, kwa sababu hatujui ni lini wanachukua.